Leo hii ameshindwa kutii kwa sababu ameona hali ya hewa, mvua inanyesha, akashindwa kutii kwamba acha niende kanisani hata kama naroana. Lakini angalia sasa hivi yuko anajilaumu, anasema ningejua ningeenda kanisani, jua limewaka. Halo? Kutii sauti ya Mungu na kutii maelekezo. Kuna wakati ndani unasikia msukumo, unasikia sauti inakwambia nenda, unasikia sauti inakwambia usiende, unasikia sauti inakwambia, ile inayokwambia nenda ndio sauti ya Mungu, ndio unapasa uitii. Na ile sauti inayokwambia usiende bwana, hali ya hewa ni mbaya, mazingira ni mabaya, matope ni mengi, hiyo ni sauti ambayo inaitwa sauti ya mpinga Kristo. Na majira tunayoyaendea sasa hivi, watu wengi watakana imani, watu wengi watamwacha Mungu, watu wengi wataacha imani walizokuwa nazo. Mwambie jirani yako, sio miongoni mwao. Kuna mwingine ataenda kanisani mpaka mvua ikikatika, na sijui inakatika lini. Haleluya, haleluya. Nimekwambia andika hii point. Kama Mungu unataka akutumie, ukitaka Mungu akutumie kwa viwango vya juu, Mungu anachoangalia kwako ni roho ya utii. Watu wa leo wanakuwa na usikilizaji mwingi, lakini hawana utekelezaji. Watu wa leo wanasikia ndio kabisa, unaona anasikia, lakini hana utekelezaji. Watu wa leo wengi hawana usikilizaji, hawana utii, hawana utekelezaji, hawana. Atasikia ndio ya kwamba iko sauti ya Mungu, atasikia ndio ya kwamba iko maombi, atasikia ndio ya kwamba kuna mfungo, atasikia ndio ya kwamba kuna uinjilisti, atasikia ndio ya kwamba kuna harambee, atasikia ndio ya kwamba leo kuna maombi namna gani ya kuliombea kanisa, atasikia, lakini hana utekelezaji. Andika hiyo point, itakusaidia kwa sababu ni notes unapaswa utembee nazo. Kila ukiangalia zile notes zako unaangalia mimi ni msikilizaji au ni mtekelezaji. Mimi ni msikilizaji. Ngoja nikwambie, yule anayesikiliza asitende na yule ambaye hakusikia, wote wanalingana, wote wanafanana.